Ebane, it's 2019. Karibu sana MCL Digital. Hii hapa ni MCL Talk. Tunapiga stories na watu tofauti tofauti. Huwa kuna vituko vingi sana vinatokea baada ya mtu kulewa. Je, wao wana fikra zipi juu ya mtu anapoyumba baada ya kunywa pombe? Ni kipi haswa kinachosababisha? Sikiliza comments zao.
Kwenye gari tunaweza tukasema ni center bolt.
Unasema
Kwenye gari tunaweza tukasema ni center bolt.
hatari.
Na kwa binadamu vile vile lazima anakuwa na center bolt. Ile center bolt inapokuwa imezidiwa na ulevi huwa inavuta upande mmoja. Inapovuta upande mmoja ndio maana unapomwona mtu amelewa. Kwa hivyo center bolt itakuwa imeharibiwa na ulevi. Kwa hivyo ndio maana unaona mara nyingi mtu akinywa pombe anapepesuka kwa sababu center bolt inakosa balance.
Sio mchezo wase.
Hasa ile hii alcohol. Hii alcohol ambayo inakusababisha wewe unakunywa pombe unalewa. Kwa nini ukinywa maji haulewi?
Kwa hiyo kinachosababisha mtu ayumbe sio pombe, ila ni moyo.
Sio mchezo wase.
Baada ya moyo kusukuma sana damu, mwili unakosa balance. Na ndio maana ukilewa sana kuyumba pia kunaongezeka.
Mara nyingi unakuta mtu akinywa pombe anakojoa sana. Mkojo unaotoka haitoki pombe. Pombe inakwenda kichwani, lakini yale makapi yake yanashuka chini. Kwa hiyo ukinywa lazima uyumbe, kwa sababu kichwa kinakuwa kizito vibaya mno.
Anavyoyumba hata viungo vyake wenyewe vinakuwa viko struggle.
Eti
Hata viungo vyake wenyewe vinakuwa viko struggle.
unasema
Kwa viko struggle. Yaani vinakuwa vinashindwa yani. Hata kutembea vizuri anakuwa anashindwa. Kwa sababu tayari pombe ishamlegeza legeza katika viungo vile.
Sio mchezo wase. Hatari.
Mtu anayumba kwa sababu anajikuta anakuwa mwepesi. Yaani mwili unakuwa ni mwepesi, unaona bwana. Kwa hiyo unapotembea unaona kama vile yani ile njia, unaona kama vile njia ile ziko mbili kumbe ni moja. Unapotembea unaona kama vile yani ile njia, unaona kama vile njia ile ziko mbili kumbe ni moja.
Kilichopelekea mpaka yeye anayumba kwamba anakunywa kwamba yani anakunywa kwa kupitiliza.
Mtu akinywa pombe anayumba kwa sababu pombe huwa kwanza inaua jointi za viungo, yani viungo hivi unakosa nguvu, uwezo wa balance ya kusimama inakuwa mdogo.
Pombe ni kilevi ambacho ukikitia ndani ya mwili kinakusababisha wewe ukose yani balance ya kwamba mwili unaweza kuhimili vipi.
Ile alcohol ambayo anaitumia, ambayo imeingia kwenye mwili wake, sio mfumo halisi wa maisha, wa mfumo wa binadamu. Kwa hiyo ulevi ule, uchacho au chachu ambayo iko ndani ya kilevi ndio kinasababisha mtu ayumbe.
Ukishakunywa pombe, yani unakuwa hauko na akili yako ile kama ya kawaida. Unaweza ukaona kama kuna shimo hapo, kumbe shimo hakuna.
Mmoja yuko 50-50, yani yuko mmoja mzima, mmoja hayuko, yani nakuwa yuko 50-50. Mmoja ajitambua, mmoja ajitambue.